Kama huwa unakauka wakati wa mchezo, yani mechi, hizi ndo vitu tano zenye zinaweza kusaidia wewe Auntie Sahara. Ya kwanza ni cloves na cinnamon water. Hii kitu itakuongezea joto naturally kama mwanamke, itafanya usahau na infection zozote zenye ushai kuwa nazo ama zenye utawahi kuwa nazo. Na ya tatu nilikwambia ukioga nayo itafanya ureduce diameter. Number two ni hii okra water. Hata zote zikikosa kufanya kazi, hii unaona venye huwa inavurutana, hiyo kuvurutana itaenda pale chini. Hata kama wewe ndio umekauka kuliko watu wengine, hii itawaka. Na kama wewe unashindwa kukunywa hii fresh, kuna kwanga pia na powder. Powder unaweza mix na juice, alafu unakunywa na itakupatia the same effect. This one is a go to. Ya tatu ni castor oil. Hii kitu itakumalizia infection zako zote. Hiyo time yenye unasema unawashwa ama una feel wewe si msafi, hizo infection zote zitaenda. Alafu hii kitu unapaka down there. Nimewaambia time and again, hii kitu huwa inacheza na diameter. And also my favorite time ya kujipaka kwa tumbo na pale kwa anti-rose ni wakati before ovulation ama wakati during ovulation, like inafanya it does the trick every time. Hii lakini the best way ya castor oil kila siku ni sheria, paka kwa tumbo, paka pale chini, thank me later. Hii nayo always works. Next ni red maca. Red maca ita increase estrogen levels zako na itakusaidia kubalance hormones. Wakati hormones zako ziko balanced, mwili yako itakuwa na joto yake naturally. And then hii kitu huwa inaongezea mafurumba, inaongezea your lady features. Wasichana wenye wanakuanga na more hips ama wanakuanga wanono, wanakuanga na joto zaidi. Naelewa we ni madam skinny, lakini wanaume wanapenda soft landing. Ongeza uto tu hips kidogo na red maca. Na watu wenye wanakunywa hii red maca for the sake ya kuongezea weight ama hips, jua one of the common side effects ni ati utakuanga na joto 24/7. Utakuwa unasikia unalemewa kila siku. Unajua ni jua nini? Jua red maca ina balance hormones zako na unaanza kufeel poa kama mwanamke. Ya tano ni slippery elm. Sina hapa lakini wacha nikwambie kuhusu slippery elm. Hii kitu ita fix your digestion issues. So hiyo confidence yenye unakosa kwa sababu unaogopa ukigeuzwa hivi kuna hewa zenye zitatoka, ita fix your digestion issue. Alafu inakanga ka texture yake ni kama ya okra water. So hiyo nini, hiyo texture itaenda pia pale hivi chini. Ina fix tumbo yako, kwa hivyo digestion yako iko sawa, uko confident. Alafu pia ile precipitate inaenda pia pale hivi chini, inakusaidia kuslide. Sawa? Slippery elm is my favorite na it's very good. Try it. Last but not least, tafuta mtu mwenye unapenda, inakuanga much easier. Na huyo bwanako unaweza mwambia pia atafute style mbili tatu deadly deadly. Huo chali yako pia unaweza achana naye utafute mwingine, kwa sababu anakutreat wewe kama chemistry class ama chemistry exam, ni guesswork tupu. Kama unataka any of my products